Leo kuna unabii kutoka kwa Mungu. Nyinyi ambao mnasema hakuna unabii, manabii walikuwa zamani, endeleeni kukaa kwenye hayo makanisa yenu na endeleeni kuwapotosha watu na mkipitisha neno la Mungu kwa sababu ya mishahara, kwa sababu ya kutaka pesa. Endeleeni hivyo hivyo, sawa? Sisi tutaendelea hivi hivi kutoa unabii. Unabii huu ni kwa ajili ya watumishi wa uongo, manabii wa uongo. Nilitoa listi ya manabii wa uongo na kuna wengine ambao sikuwataja. Nilisema kwamba Mungu kama mimi hajanifunulia anaweza kufunulia hata wewe. Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema ndivyo ambavyo imekuwa. Kwa Bwana ametupa ujumbe juu ya manabii hawa ambao wasipotubu na kuacha kupotosha watu, kuwapeleka kuzimu, basi watu hawa wataangamia, hakika wataangamia. Waende huko kuzimu ambako wanapeleka watu, waende nao wakaone watu wa huko waliowapeleka. Amen. Majina yao tunayo hapa, tumishi kama watano hivi kutoka Zambia, kutoka Tanzania. Amen. Ezekieli 14 ule mstari wa 10 anasema hivi, sikia, anasema Ezekieli 14 mstari wa 10 anasema hivi, nao watachukua uovu wao, uovu wa nabii utakuwa sawasawa na uovu wake yule amwendeaye aulizaye neno. Sawa, uovu wa nabii na yule anayemwendea manabii wa uongo hao. Sawa. Na mhubiri anasema kila kazi iliyo mbaya itajulikana na itawekwa wazi. Amen. Biblia imetueleza sana sana sana. Wewe ambao unajitetea kwa kupinga pinga maandiko, kupinga pinga unabii, Biblia imeshatusema sana, tokeni mshiriki nao uovu wao hao watu wanaotenda maovu. Biblia imeshasema kabisa. Anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Jambo ambalo Mungu ametuonyesha tuseme, itasaidia sisi na watoto wetu wanaokuja wajue nani ni muongo, nani anapeleka watu kwa shetani, nani ni wakala wa shetani, nani ni wakala wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa na mimi kama wakala wa Mungu niko hapa nawaeleza, jamani, hayo mabasi mnayoyapanda ya kwenda mbinguni hayaendi mbinguni. Hata stendi tunaona stendi za mabasi, mtu anakuambia bwana, hii inafika Mbeya hii, kumbe gari inaishia Iringa. Umeona? Ukifika hapo unaweza kupata tabu wewe. Umeona? Mtu mwingine anakukimbia. Ndivyo ilivyo. Kwa sisi ni maajenti wa Mungu, tunawaelekeza njia iliyo sahihi ya Mungu, njia sahihi ya Mungu ya kufuata. Mimi niko hapa na njia sahihi na gari la kwenda mbinguni ndio kanisa hilo ulilonalo, ndio gari ambayo itakupeleka mbinguni. Sawa? Kwa kama kanisa lako ni la uongo, basi utajua nitakapokupeleka. Kama wanakuambia wanaenda Mbeya, kumbe wanaenda Songea, hiyo utakujua wewe. Lakini mimi nipo hapa kama wakala wa Mungu, agent wa Mungu, kuangalia msafiri wa mbinguni, na mkamata mkono na kumwambia mama, baba, gari ni hii iliyo sahihi. Amen. Ngoja nikueleze maono haya ambayo Bwana alinionyesha. Sawa? Nilikuwa katika mlima. Sawa. Kwanza nilijipata niko nacheka sana. Mtoto amelala huku anacheka au anaongea, ndio hivyo. Sasa nilikuwa ninacheka sana mpaka nikajiuliza, hivi mimi kinachonichekesha kwenye ulimwengu wa roho ni nini mpaka nafikia kucheka namna hii? Umeona? Ikabidi nilivyotafakari namna ile, Bwana akanichukua akanipeleka katika mlima. Sawa? Ngoja nisome Zaburi 24. Zaburi 24. Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema hivi: ni nani aliyepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Kwa nini andiko limeandikwa nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Nani atakayepanda? Ni nani atakayesimama katika patakatifu? Umeelewa? Ilikuwa kwenye mlima wa Bwana. Sawa? Hapa nasema Zaburi 30 mstari wa 3 anasema hivi: umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia huu ni unabii nakuletea. Nimekusomea Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Sawa? Naomba unisikilize kwa makini sana. Bwana alinipeleka katika mlima, mlima mkubwa sana. Nikiwa katika mlima, katika huu mlima, nilikuwa nikiwatazama watu wanaokuja kwenye ule mlima. Sasa mimi niko juu ya mlima, natazama, naona watu wanakuja chini ya ule mlima. Wakifika katika huu mlima, yaani ule mlima umesimama hivi kama gorofa, huu mlima jinsi ulivyo, sawa. Alafu unaonekana ni mwamba mkali, mgumu. Wakifika pale wanashindwa kupandisha. Sasa kinachofanyika, wale watu wanakata kulia, wakikata kulia wanafuata, yaani ile barabara imekuja mpaka pale kwenye mlima, alafu imekata kona tena, inakuwa kama inarudi inakotoka, alafu inakata tena kona, inarudi tena kwenye mlima, alafu inapita chini ya mlima. Amen. Kwa hiyo watu wanakuja na ile barabara imenyoka vizuri, wanakuja na ile barabara, wakifika pale kwenye mlima wanafuata ile barabara, wanakunja tena kona kama wanarudi wanakotoka, alafu akirudi akunja kona, yani wanakunja kona ya kulia, alafu wanakata tena kushoto, wanarudi kwenye mlima. Wanaporudi kwenye mlima, wakifika pale kwenye mlima wanazama kwa chini ya ule mlima. Sasa ndio kuna njia wanaingia chini ya ule mlima. Amen. Sasa basi, hii inamaanisha nini? Mimi nilikuwa nikiwatazama sana hawa watu, nikiwatazama sana hawa watu, sawa, lakini nikawa najiuliza, Mbona hao watu wanaonekana wana nguvu, wana uwezo wa kupanda kwenye huu mlima, lakini hawataki. Umeona? Yaani inaonekana kwamba ni wavivu, hawataki kujishughulisha, yaani hawataki kutumia nguvu, yaani kujitoa kupanda ule mlima. Kama vile mtu anasema mimi kutoka hapa kwenda yani kupanda daladala hapo kwenda kituo cha pili hapo lazima nipande gari, nipande daladala. Kwamba kutembea kwa mguu hapo dakika 10 hawezi, mpaka apande daladala 200, si ndio? Sababu najua nauli ni ya bei rahisi au 500. Umeelewa? Au nipande bodaboda, bodaboda 500 kumpeleka kazini. Wakati hapo anaweza kutembea kwa mguu. Yaani kwamba ameamua hataki kutembea kwa mguu, si ndio? Ndivyo ilivyo. Yaani kwamba wameamua hawataki kupandisha ule mlima. Wanautazama umepanda kwenda juu. Sema hapana, wanafuata njia. Sasa angalia, hii njia wanaifuata inarudi kama inakotoka, alafu inarudi tena inapita chini, inaingia chini ya ule mlima. Sasa, chini ya mlima, maana yake chini ya ule mlima ni kuzimu. Ule mlima, mlima Sayuni, sawa. Na watu wanatakiwa upande huu mlima. Na kama ilivyokuambia, watu wana mizigo ya dhambi, wanahitaji msaada kupanda, sawa. Watu wanatakiwa kupanda huu mlima. Sasa ule uvivu wa watu, hawataki kupanda mlima. Wanachokifanya wanafuatisha njia, wanajua labda kuna sehemu watajikuta wapo juu, wametokea kule juu. Yaani wanatafuta option, sawa, kwamba kupandisha hapa ni gumu, ni ngumu. Acha tufuate hii barabara, hii njia, tuone itakavyotufikisha. Huenda inatupandisha kule juu. Amen. Kinachotokea ni kwamba wanajikuta wamezama wapi, ile njia imewapeleka kuzimu, sawa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, watumishi wa Mungu, watu wengi sana, sawa, ambao hawataki kujishughulisha na Mungu. Wao kazi yao ni kutaka mteremko, maisha laini. Wanakwambia kuokoka kwa Yesu ni tambarare. Sawa, kwa Yesu mteremko. Hakuna mteremko kwa Yesu. Ukijua umeokoka unajua una vita na shetani. Ndio maana Yesu anakuambia nilikuja kuleta amani. Sasa watu hawataki kujishughulisha na Mungu. Sawa, kwa sababu anajua njia ya Mungu ni ngumu. Kupanda mlima Sayuni, kupanda kwenda mbinguni, kuona ufalme wa Mungu ni kazi ngumu.
Kuachana na mambo ya dunia ni kazi ngumu sana. Hivyo basi watu wanaamua kuishi maisha wanayotaka wao, wakiamini kwamba ni njia sahihi. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni kwa mtu kuwa ni njia salama, lakini mwisho ni njia za mauti. Sawa. Kasoma Mithali 12:15 anakwambia, na Mithali 14 unaambiwa njia ya mtu, njia ya mpumbavu, njia iliyonyooka machoni kwake. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ni njia za salama, lakini mwisho ni njia za mauti. Sawa. Amen. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wao hawataki kujishughulisha na Mungu kwa sababu wanahofia sheria ya Mungu. Sasa wao wanaamua kuishi maisha wanayotaka wao. Sawa. Kumbe hao maisha wanayotaka wao ni njia iliyonyooka kwao, lakini wanaishia wapi? Wanaishia kuzimu, wanaishia kwenye moto. Amen. Lakini mimi hapa nilikuwa naona watu wana uwezo kabisa wa kupanda huu mlima, lakini hawataki. Amen. Hawataki kabisa. Amen. Sasa watu hawataki kujishughulisha na shughuli yoyote kuhusu Mungu. Watu wanataka wapate wapite njia za mkato, na wana uwezo. Yaani Mungu anaonyesha kabisa watu wana uwezo, wana mamlaka zote za kwenda mbinguni, lakini hawana nia. Wao nia yao ni kutaka wale kiulaini wale kiwepesi ili waende mbinguni. Umeelewa? Yaani kuna watu wanaomba, wanaishi kwenye maisha ya Mungu kabisa ili waone ufalme wa Mungu, lakini wakifika kwenye ile sheria sasa ya binafsi, sasa inatakiwa utengeneze na Mungu wewe binafsi, maisha yako yawe matakatifu ili uweze kumuona Mungu. Wanapita pembeni, wanafuata njia ile nyingine. Kupandisha mlima Sayuni, kujipandisha mbingu na mizigo ya dhambi hawawezi. Maisha huu mlima ni mgumu sana kupandisha na mzigo ya dhambi hawataki kuiacha. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuendelea kupita kwenye njia za mteremko ambayo itawasaidia kufika na ule mzigo wao wanaobeba wa dhambi, ili usizidi kuwaelemea, kumbe wanazidi kuangamia. Amen. Yesu anasema anayeona nafsi yake ni bora ataiangamiza. Anataka kuokoa nafsi yake, yeye mwenyewe ataiangamiza, lakini anataka kuiangamiza nafsi yake ataiokoa. Kwa hiyo wana mizigo ya dhambi, si ndio? Badala ya kuacha mizigo ya dhambi ili wapande mlima Sayuni, ili wapande katika ufalme wa Mungu, wanaona tabu. Sawa. Waona mizigo ni mizito, badala ya kuiacha wanaendelea kuiona kwamba ni mizito, hawezi kupanda nayo. Wanachokifanya waendelee, watafute njia nyingine ambayo itawafanya waendelee kuwepo kuwa na hiyo mizigo ya dhambi, wakizani kwamba watafika mbinguni na hiyo hiyo mizigo ya dhambi. Kumbe wanaenda wapi? Kutumbukia wapi? Kuzimu, kwenye moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Umeona? Zaburi 24:3 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani? Ni nani aliyesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeiinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, ndio atakayesimama katika mlima Sayuni, ndiye atakayesimama patakatifu pa Mungu. Amen. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen. Umesikia neno hilo? Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ni njia za haki, lakini mwisho ni njia za mauti. Njooni kwangu nyinyi mlemewao na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa basi, kuna manabii wa uongo wanaujua ukweli, lakini wameamua kuishi kwa nini? Kwa kutoa mafundisho wanayoyataka wao, sio wanayoyataka Mungu. Wameamua kufundisha kile ambacho wanakitaka wao, sio wanachokitaka Mungu. Wameamua kufundisha mambo ya uongo. Pokea muujiza. Nani anafundisha bwana? Wanadamu wanapenda nini? Watu wanapenda sana nini? Okay, wanapenda muujiza muujiza. Okay, wanapenda kutabiriwa. Okay, tuende nao hivyo ili tuwapige pesa. Lakini umesahau hiyo nafasi ulipewa na Mungu, lakini unaitumia vibaya. Sawa.
Matendo yako umeyafanya kuwa machukizo mbele za Mungu. Kasome Zaburi 14. Pumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kaa hivyo hivyo kama hutaki. Kwa hiyo manabii wa uongo, mnaijua kweli, mnapotosha watu, na nyinyi watumishi ambao mnajua kweli, hamtaki kusimama kwenye kweli, mnahubiria watu mnachokitaka nyinyi kwa ajili ya matumbo yenu, mkifikiri kwamba mbinguni mtaenda na makanisa yenu, au mkizikwa mtazikwa na pesa zenu, mtazikwa na makanisa yenu. Hakuna kitu kama hicho. Sawa. Sasa basi Mungu anawaonya manabii wa uongo, nyinyi ambao mnapoteza watu wake, mnaangamiza watu wake kuzimu. Yaani nyinyi mmekuwa ni mawakala wa shetani kupeleka watu kuzimu, sio kupeleka watu mbinguni. Sasa basi Mungu hashindi kuwanyoosha. Mungu atawanyoosha. Na hapa kuna majina ya watumishi wa Mungu Zambia na Kenya. Okay? Zambia na Tanzania. Sawa. Ninayo hapa. Kaa hapo hapo. Maonyo ya Mungu juu ya watumishi wa Mungu. Wewe fulani na wewe fulani, usipotubu na kuacha kurudi kwenye njia ya Mungu, hakika moto utakula. Amen. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Hatuwaogopi wanadamu. Kumwogopa mwanadamu ni bora kuliko Mungu. Elimu ya mwanadamu ni bora kuliko Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Kaa hivyo hivyo. Endelea kusubiria na kuletea muda si mrefu hawa watu. Amen. Mimi sijali, sawa? Kama ulivyokuwa ujali kuwapeleka watu kuzimu, sawa? Na mimi sijali kukutaja, maadamu Mungu Bwana amesema, tunasema.